Mbalimbali.
Ndugu zetu wapendwa, ndugu zetu katika imani katika nchi ya Uturuki na Syria hivi karibuni wapata mtetemeko Sheikh, na bila shaka huo mtetemeko ni mtetemeko wetu kwanza, kama ni Waislamu kinatutetemesha kile ambacho kinamtetemesha Muislamu wote katika ulimwengu. Hili Sheikh unalizungumzaje?
Kwanza ni lazima kama Waislamu tuhuzunike, tuwaombee dua, tuwe tunafurahia kwa furaha yao na tunahuzunika kwa huzuni zao.
Naam, bila shaka.
Waman lam yahtam bi amri almuslimina falaisa minhum, asiyejishughulisha na mambo ya Waislamu asijihesabu kwamba yeye ni miongoni mwao.
Naam.
Almuslim akhul muslim la yakhdhuluhu la yadhlimuhu la yuslimuhu. Mtume anatuambia Muislamu ndugu yake ni Muislamu, asimdhulumu, asimpeleke katika hatari, asimsababishie adha yoyote.
Naam.
Wanatakiwa wapendane, lakini pia unatakiwa wewe uishi humum na ghumum na ahzan na afraha za Waislamu wenzako. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aliwahi kutukanwa na bwana mmoja, matusi matusi, akamwambia atashtumuni wa inna liya thalath khisal,
Subhanallah. Allahu akbar.
unantukana mimi na nina mambo matatu mazuri. Na kwanza, innani la amurru ala ayatin min kitabillah, kama tunavyomjua ni turjumanu alquran, mimi naipitia aya katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wadidtu law anna kulla muslimin ya'lamuha au ya'rifuha au ya'lamu ma'naha, natamani kwa elimu nilokuwa nayo ingekuwa kila Muislamu naye anayo elimu hiyo, anajua.
Naam.
Yani nalitamani lile ambalo nawatamania wenzangu, lile ambalo niko nalo mimi, yale mazuri yote.
Naam.
Hii elimu ukaombewa dua, Mtume akisema Allahumma faqihhu fi din wa allimhu ta'wil.
Ta'wil. Naam.
Hii ni dua ya Mtume.
Allah.
Basi anatamani elimu yake yeye ingekuwa kila Muislamu katika ulimwengu anayo.
Allahu akbar.
Kisha hilo jambo la kwanza anasema wa ana asma'u anna hakiman adilan fi baladin ma yahkumu an-nas bil adl fa afrahu bidhalik wala'alli la uqadi au la ataqadha ilayhi abadan.
Allahu akbar. Subhanallah.
Mimi wanasikia kiongozi pahala fulani anaamiliana na watu wake kwa uadilifu, basi nikawa nafurahi kwamba kiongozi Muislamu pahala fulani anaamiliana na watu kwa uadilifu, hilo likanifurahisha.
Ndio.
Hata kama mimi hata siku moja sitokaa nikahukumiwa na kiongozi huyo, lakini nafurahi tu huko huko aliko kwa kazi nzuri, nafurahia mazuri ya Waislamu wenzangu,
Subhanallah. Kama walivyosema furaha yao ni furaha yetu.
ni furaha yetu.
Naam, naam, naam.
Anasema la tatu, anasema na asma'u bi anna sahabatan amtarat fi makan kadha wa kadha, mvua imenyesha pahala fulani, nasikia habari. Mfano utasikia huko Zanzibar leo kumenyesha mvua, kheri kaleta matunda, mwisho wa dunia huko yakaja mazao yake nini.
Sema Waswahili mwisho wa dunia.
Asema fa afrahu bidhalika, kwamba wamepata neema ya mvua, fa afrahu bidhalik.
Allahu akbar.
Na katika ardhi hizo walaisa li biha min saima, sina wanyama, sina shamba huko, yani mimi sipati kitu chochote, nafurahia kwamba wenzangu wamepata neema.
Allahu akbar.
Unaona, hizi ni mafunzo kwamba kumbe sisi tunatakiwa tusiishi tu kama Muislamu individual peke yako tu uko nyumbani wewe unajifurahia lako lako, ile anania, yani umimi. Ndio maana tukiwa katika sala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hata ukiwa peke yako Sheikh Rashid useme iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, kwa sababu sisi ni umma, ni wamoja, kila kitu chetu pamoja, tuwatamanie wenzetu mazuri.
Allahu akbar. Ndio, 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 ndio. Ni wamoja
Kwa hiyo tukisikia Uturuki, Suria, pahala popote katika dunia Waislamu wamepata masaibu, masaibu yao ni yetu.
kabisa.
Kwa hiyo ni kuwaombea dua na kuwapa misaada inayohitajika kwa njia moja au nyingine.
Ndio.
Hata katika suala la kama mtu ana uwezo wa kufika kule akawafariji, afanye hivyo, kwa sababu wako katika kuhitajia.
Naam, naam. Taqish.
Nimesikia mpaka leo watu 10,000 takriban Turkia waliokufa, wanaiendelea na namba inapanda, ambao wamepata majeruhi zaidi ya watu 53,000
Subhanallah, subhanallah. Walioathirika, waliokufa. Subhanallah.
Subhanallah, subhanallah.
Kule Suria zaidi ya watu 3,000 wamekufa.
Ndiyo. Leo mmoja ameamka, Sheikh wangu mpendwa, ghafla ameambia kwamba watu wako 20 wote wamefariki, wamepangwa mbele yake namna hii.
Unaona sasa, baina lailatin wa duhaha unapata family nzima.
Subhanallah ta'ala. Na unabaki peke yako.
Ni msiba, ni msiba mkubwa. Na rais wa Uturuki ameita karitha al-kubra, tragedy. Yani ni jambo ambalo ni kubwa sana, limetoka katika saitara, na watu wengine bado wako chini, watoto wadogo.
Subhanallah.
Ukiangalia zile image na nini, unatoa machozi kwa kweli.
Kabisa.
Kwa ajili hiyo lazima tuwe nao ndugu zetu kwa dua, na ni mambo ambayo yanatokea. Na kuna risala pia Mwenyezi Mungu anatupa sisi.
Ndio, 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 ndio.
Na tumeambiwa, Mtume ametuambia katika alama za Kiyama, zalazil, al-khasf wal-mas, zote hizi zitatokea.
Kathratu zalazal. Naam. Naam.
Na zalazil hizi zilizotokea Uturuki, Sheikh, jana nimepata habari mpaka huko kwetu imetokea katika sehemu ya daraja 4 point nafikiri 3 huko
Kwa percent fulani. Subhanallah. Na wanasema kama ni mkondo ule ule.
wa Tanga kule na Pemba imetokea.
Na subhanallah.
Kwa hiyo sote tuko kwenye jahazi hilo hilo moja.
Naam, naam.
Kwa hiyo tunapata tambihi ya kukumbushwa, Mungu anatubutua.
Naam.
Unaona vitu kama hivi ni barua kwamba amka, unafanya nini, uko wapi, unaendelea nini?
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati wote sisi tuko juu ya ardhi, lakini tunaweza kuwa chini ya ardhi.
Na hapa ndo linakuja swali muhimu sana Sheikh. Bila shaka katika maafa mbalimbali wako wale ambao wanaopatwa na msiba huko kuhusikia tu, laisa man raa kama samia, kama sisi, lakini vile vile vipi ataupokea muumini pamoja kwa imani yake msiba ambao utakuwa umepata yeye mwenyewe moja kwa moja, bighadhi nadhar ikiwa msiba huu ni hizo zilzali au msiba wote au afa lolote ile katika maisha yake.
Sawa. Naam. Kwa muumini hakuna kitu ambacho kinakuja bure bure na kinakwenda bure bure.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu anapokuletea jambo muumini, wewe mwenyewe na kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia vitu vipo vingi ambavyo ametuambia vitakupateni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha pia yanayotokea. Kwa hiyo inavyokuja zalazil kama hizi, na tumeambiwa kwamba Allah katika Qur'an anasema kinachokupateni ni kwa sababu ya yaliyochumwa na mikono yenu. Pia haya yanatokea, fabima kasabat aidikum, mikono yetu imefanya mengi na tumefanya mengi mengi.
Ma asabakum min musibatin fabima aydikum. Subhanallah.
Ukiingia kwenye social media hizo, mambo ya WhatsApp, Instagram, YouTube huko, yani kila pahala unaona kweli, kwenye ma TikTok huko tumechuma mengi sana.
Facebook. La ilaha illa Allah.
Na mara nyingine hivi vitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupiga kidogo tupate kuamka na turudi. Anasema la'allahum yarji'un wala nudhiqannahum min dun.
Annahum min al'adhab al-adna duna al'adhab al-akbar.
Ahsant, tunaweza tukawaonjesha tena, kuonja tu, hiyo sio moja kwa moja, tunawaonjesha tu adhabu ndogo ndogo, sio zile kubwa kubwa, pengine watarudi hawa watu.
Naam. Naam. Subhanallah. Subhanallah.
Sasa ikiwa tunazungumzia leo wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, ushoga, mambo ya LGBT haya nini,
Ushoga hayapiti hivi hivi, lazima iwe kuna la'allahum yarji'un.
la'allahum yarji'un. Sasa umefika wakati turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima hizi risala Allah anatupa ili sasa mmezidisha, mmekwenda mbali sana, rudini. Na sisi ndio tunaotakiwa zaidi kuedheka. Wama yatadhakkaru illa ulul albab. Na sisi ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusifu Waislamu, tunafahamu haya mambo.
Naam.
Kwa hiyo tuchukue kama indhari hizi na maonyo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuanze sasa safari ya kurudi kwa Allah. Tutubu madhambi yetu, turudi kwa Allah, tufanye istighfar kwa wingi ili kuondoa hizi athari.
Ndiyo athari za maafa
Naam. Na yote Mwenyezi Mungu Subhanahu
au tunasema sababu za maafa.
sababu za maafa, na kwa sababu hizi ni sababu za maafa, maasi.
Ndiyo
Anasema mmoja katika washairi aliwahi kusema akasema, innal maasi tuzilu ni'am, anasema idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa umepewa neema ichunge ile, fa inna almaasi tuzilu ni'am wadawim alaiha bishukri lilahi fa inna lilaha sari'u niqam.
shu'mun kullaha. Naam, naam, naam.
Yani wewe unadumu kwa kumshukuru Allah juu ya neema, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa ni mwenye kuruzuku na kuleta khair, ni sari'u niqam, hapo hapo ni mwepesi wa nakama, anaweza kunakimisha.
Ndio.
Sasa hivi ukaona majumba tulokuwa nayo, angalia Uturuki wanasema zaidi ya majumba 6,000 yameporomoka na chini kuna watu
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Bali wamesarih wengine, samahani Sheikh, wanasema kwamba tumeishi na vita miaka 13. Yani mishtuko tuliona katika miaka 13 haiwi sawa na mtetemeko tuliopata katika sekunde 30
Sekunde tu. Je, ingelikuwa nusu saa au dakika 5?
au dakika 5. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo Allah anaweza akadamirisha hii ardhi yote kwa sekunde 5 tu, na chini ya hapo.
Naam, naam, naam. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kwa hiyo tuamke na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anafurahi kurudi kwetu kwake.